Bad Nation hiyo unanielewa vizuri, ni kampuni yangu ambayo inasimamia muziki yangu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haishindi kusimamia na kazi za watu wengine, ambayo ikisimamia ndio inakuwa sasa ni label, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo sisi tunacho kitu kama hiko.
Okay.
Sema tu hatujaweke rasmi kwamba bana sasa Bad Nation sasa hivi imemsainana, unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi naamini bado nipo kwenye wakati wa kujijenga zaidi, unaelewa.
Okay.
Lakini siwezi kuacha talent ambayo ipo kuimwagilia mbolea na maji na nini na nini, unaelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Chino mimi kusema kweli niliona kipawa alichonacho muda mrefu sana. Kwa hiyo nikawa namwambia Chino unaweza kufanya hiki na hiki. Tofauti na kuona labda tumeenda kwenye show unakuta yaani ukienda kwenye show lazima kuna watu wawili watatu watamuita Chino. Chino, unaelewa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa mfano huyu unajua ni sawa ni dansa na nini, wapo madansa lakini wanakuwa tu ni madansa, ila yeye ana kitu zaidi ya kuwa dansa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa namshauri afanye kitu ambacho anakifanya muda mrefu sana. Lakini nimemshauri kwa sababu pia unajua mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba ako na uwezo mwingine wa kutoa sauti wa kuimba, bado watu hawajauona na hajauonesha bado, kwa sababu hii piano anayofanya
Mm. Mm.
unajua piano ni muziki fulani, huwezi kusema kwamba nataka kuonesha uwezo wangu wa kuimba, unaelewa vizuri.
Na kuimba haiwezekani pale.
Lakini Chino ana uwezo zaidi ya kufanya ya hivyo. That's why nikana mconvince Chino unaweza kufanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, fanya hivi kila siku.
Okay.
Umeona, mwisho wa siku akaelewa ninachomaanisha, akaanza kufanya. Kwa kufanya Mungu amesaidia imekuwa hivi. Kwa hiyo Chino ni kijana wangu. Kusema kweli I'm proud of him kwa sababu najua yani alikotoka, najua alivyokuwa, yani karata yake jinsi anavyoicheza na nini, anavyofuata maelekezo, yani ni kitu ambacho mimi kwa kweli najivunia. Najisikia faraja sana kwenye moyo wangu.
Mm.
Na hata nilivyokuwa najaribu kumwambia Chino fanya hivi na hivi, furaha yangu, yani haja yangu nilikuwa nataka kumuona Chino anafanya anachokifanya au anapata nafasi ambazo anazipata sasa hivi.
Okay.
Ni dansa yangu, lakini naona kabisa kwamba anaweza kuwa na nafasi kubwa. Unanielewa vizuri. Nafasi ambayo alikuwa anaifanya kwangu mimi, ipo mtu anaweza akaifanya pia.
Mhm.
Lakini nafasi yake jinsi ilivyokuja anaweza akafanya akapata riziki kubwa zaidi. Sasa hivi ninavyokuambia nilikuwa nimetoka kuongea na mama yake. Mama yake amekuja kwa sababu kuonana na mimi na nini. Tumeongea vitu vingi sana, unaona anafurahi ndio inapokuwa na nini na Chino alivyokuwa. Sasa hivi unajua Chino ana gari tatu. Sijui kama unaelewa vizuri.
Yeah.
Chino wana man tatu.
Chino wana man ana Mark X.
Mhm.
Chino wana man ana Alphard.
Okay.
Chino wana man ana BMW.
Ah ah.
Hivyo kama bosi jiangalie, unaelewa vizuri. Yaani kwamba na mimi nakuja, unaelewa.
Nakuelewa, I'm coming, I'm coming.
Lakini mimi binafsi nafurahi sana kwa sababu Chino kwanza mimi familia yangu wanampenda sana.
Yeah.
Unaelewa, na wanamjua, na hata nikiendaga peke yangu nyumbani lazima muulize Chino wapi. Na Chino naye anapenda familia yangu. Kwa hiyo hata siku mimi sipo, nimesafiri au nimekata moto, unaelewa vizuri. Najua Chino hawezi kunitupa. Lazima atasupport
Nakubali. Naelewa.
Mhm.
familia. Kwa hiyo ndio maana sijaona uvivu wa kumsupport Chino, wa kumuonesha watu kwamba bwana huyu ni noma na kitu hivi na hivi, unaelewa. Kwa hiyo mimi nafurahi kumuona Chino alipo, na Chino ni kijana wangu.
Mm. Okay.
Yes.
Na kijana wako naona mambo ana gari tatu sawa, hongera, lakini oya ana bodyguard mmoja huyo amuachi.
Yeah.
Kakuzidi hadi wewe.
Yeah.
Yaani mimi kila nikikuangalia naona Marioo kapita huku, yuko mwenyewe anacheza mpira, lakini Chino akigusa akifanya hivi bodyguard huyo.
Yeah. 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 Unajua mimi ni moja kati ya kusema ukweli mara nyingi yani unajua sisemi kwamba yeye aishi maisha yake, lakini mimi huwa naishi maisha yangu, yani unajua.
Mm, mm.
Yani naamini kwamba watu wanajua kabisa kwamba oya Marioo sio mchezo, unaelewa.
Yeah.
Noma, ana hits nyingi, ana magari, anaishi vizuri, ana hela, unaelewa.
Mm.
Yani na riziki yani.
Yeah.
Baba mdogo wako anajua kwa sababu anaelewa tulipotoka naye.
Ba mdogo, utanielezea vizuri tena.
Mimi balaa lako, balaa lake nalijua ni kicheni tena kaza na kicheko.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata bodyguard pia mimi niko nao, unaelewa vizuri.
Yes, yes, yes.
Lakini mimi nimevuka level hiyo ya Chino. Sasa hivi nipo kwenye level ambayo walinzi wangu huwezi kuwaona.
Mm. Okay, okay.
Wewe kama unataka kujua kama mimi nina bodyguard au sina,
Nikushikeshike hapo.
yaani nishikishike hata hapa sasa hivi afu uone.
Yeye akitaka kushikisha.
Yaani usinishike kawaida, yaani nishike kwa namna, yaani ataki yani.
Serious yani.
Mm, mm.
Afu uone kinachotokea. Lakini kusema kweli mimi nafurahi kwa sababu pia bodyguard yule anapata riziki. Kwa hiyo mimi nikimwona bodyguard Chino, unajua Chino ana kwake, alafu ana nyumba nyingine THT inaitwa.
Yeah, kweli. Mm. Okay.
Yaani wamepa jina tu, sio kama jina rasmi.
Mm.
Ana vijana kama 30.
Yeah.
Unaelewa, wanapiga msosi, wanakula kwa sababu ya Chino. Wanaenda kwenye show wanapata riziki na nini na nini. Kwa hiyo mimi nafurahi ambavyo nimeweza kutengeneza huo mwanya mkubwa wa watu kupata riziki.
Kweli.
Kwa mimi Inatosha sana.
Mm.
Wana kawaida wa Tanzania, ili nikutulize maswali machache tukakuacha ukabol. Wana kawaida wa Bongo Marioo, ikishatokea situation kama ile fitna. Mwangalie mtoto. Marioo mtoto.
Mwangalie mtoto.
Marioo, usije ukasema tujasema.
Kweli, yeah.
Nataka kukupindua.
Tuliyaona ya Harmonize. Rayvanny pia hayupo.
Kweli. Yeah, kweli.
Zuchu ndo tena watu wanataka kuvunja mikataba tena yeye Angela au zipati hizo.
Hizo lazima zitakuwepo, lakini unajua uzuri, unajua mtu anaweza kukwambia hivyo pia hawezi kutoka mbali. Unajua mtu kutoka from nowhere kaja kuniambia hivyo. Lazima ukue kwenye ile hii ambayo nipo. Kwa hiyo sasa bahati nzuri au mbaya, watu unaoishi nao wengi wananijua mimi vizuri. Na wanajua kabisa wakiniambia kitu kama hiko siwezi kuona kama ni sawa, kwa sababu yani ipo namna ya yeye kupata hizo riziki zake.
Ndio.
Hata ikitokea leo mimi naamini Chino pia anaweza akaja kukua mkubwa hata kuliko mimi.
Okay.
Kwa sababu hujui Mungu amepanga nini.
Yeah.
Kweli, kweli, kweli.
Unaweza kuona tu dancer na shake shake anacheka cheka. Katoa dude
Limeondoka.
Mbele.
limeondoka, unaelewa vizuri. Kaenda mbali kakuwa mkubwa, baadaye wewe na mimi akaja kunishika tena mkono mie. Unaelewa? Mimi hiyo naikubali kwangu mimi, haina shida. Lakini ninachoamini ni kwamba bwana wewe kijana wangu, na kila anapozidi kufanikiwa na mimi ndo nazidi kufurahi kwenye moyo wangu, kwa sababu najua maisha ya nyumbani kwao.
Okay.
Najua familia yake walivyokuwa wanaishi na nini mpaka sasa hivi alhamdulillah. Unaelewa? Sisi wote ni watoto wa kimaskini, yani hatutaki kusahau kuhusu hilo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunapopambana ndoto zetu, kikubwa mimi anavyoniheshimu napenda.
Yeah.
Yes.
That's nice.
Bwana, swali la mwisho. Hivi ile comment ya nakupenda kija wangu, Paula ni mjamzito kweli?
Nimeiona hiyo inapita sana.
Ba mdogo tuliongea pale anapoenda kwenye interview, nikamwambia una maswali yako yote unanipa. Nikamwambia hili silitaki nalitaka. Hilo lilikuwa liko nje.
Kuliko je?
Achana nalo.
Sawa. Bana, kitu cha mwisho kabisa tuambie kuhusiana na plan sasa, kwa sababu tupo sehemu nzuri. Kama shabiki, kama mtu ambaye nasubiri uniletee product mimi kipindi changu kiwe kizuri.
Yes.
Natamani kuona madude madude mengi ya Marioo hapa ili na mimi nimalize show nini, tayari wadhamini vizuri, tunaishi wote.
Yeah, ndio.
Wewe sasa vipi, kuna chochote hapa mbele hapa, EP, album?
Albamu ishatoa The Kid No, na nashukuru mapokezi yamekuwa makubwa, nafaa vizuri.
Yes. Yes.
Na inaweza kuwa ni moja kati ya albamu ambazo zimetoa hits nyingi kuwahi kutokea.
Kweli. Kweli. Tuwe tu wa kweli.
Yes, ndio bwana. Lakini pia nikaja nikatoa na deluxe yake kwa sababu najua albamu yangu ilikuwa na nyimbo karibia 30. Kwa nimetoa 17. Kuna ngoma nyingine zilibaki, kwa nikaja nikatoa tena ngoma nyingine 4.
Sawa.
Ambapo katika ngoma 4 ndio imetoka hit ya Tomorrow, imetoka Sing Mondani na ngoma nyingine. Kwa hiyo nafurahi the way ambavyo kila anapokuja watu wananipokea na nini, na mimi nawapenda sana. Tufanyeni kazi jamani. Na hizi tunafanya jamani ni kazi tu, no hard feelings.
Yeah.
Inatokea watu walitambue hilo.
Sema nao nao. Tayari yule mtoto yupo upande wetu.
Tusikamatane uongo.
Bana poa, asante sana. Asante sana.
Si ndio?
Thank you for your time my brother. Bana tumekamilisha mchongo wetu na Marioo. In the meantime, fuata hicho ambacho amekuelekeza. Tayari love song liko zake mjini. Mimi niseme nini zaidi ya kulicheza hapa? Kwanza lisikilize alafu tutakuja kuzungumza vizuri baadaye, na comment yako pia nitaisoma. 0759 18 88 88, check hapo.
Aye.
Check na comment yako pia.
Yeah.
Hello.